But yeah, mambo vipi? Kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24, the house of exclusive stories. Kama kawaida yangu mzee wangu, mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwa my brother Niva Super Mario mjengoni kwake, piga na story, kwa sababu hapa nikija bwana, yani kama nyumbani, yani ya utawala, sijui si kama kawaida.
Juisi leo hamna. Juisi leo hamna. Hamna juisi leo.
Inawezekana kweli hamna, kwa sababu mtengenezaji juisi shemeji yetu unaona hayupo.
Yupo.
Yuko wapi wakati siku ya Valentine bwana, shemeji anakupiga jiwe?
Kawaida kwenye mapenzi tu. Kwenye mapenzi kawaida tu.
Yeah. Siku ya Valentine shemeji anakupiga jiwe.
Ni sawa, si nimepigwa na mke wangu bwana. Alihisi vibaya tu, haina shida tu. Ni sawa. Hayo vitu vya kawaida kwenye mahusiano bro.
Na kule kwake Simziwa nasikia vurugu, yani mpaka shemeji yetu sasa hivi kwenye mitandao hapatikani, simu hamna.
Kwa Chris Mziwanda ukweli kabisa pale mke wangu alienda kwa Chris Mziwanda na marafiki zake. Of course nilipigiwa simu niko hapa nyumbani nikaambiwa kwamba mke wangu yuko kwa Chris Mziwanda, na baada ya hapo mimi ndo nikaenda pale. Kwa Dr. Kumbuka ndo matatizo yote kaanzisha Dr. Kumbuka. Hadi simu za mke wangu zinapotea ni Dr. Kumbuka.
Kivipi?
Dr. Kumbuka anamjua mke wangu vizuri. Umeelewa? Siku zote mahusiano usiingilie, watu wanasema. Ila Dr. Kumbuka yeye alichokifanya, kwa sababu washikaji wale ambao of course ni naweza kusema ni wanaume ambao wameleft. Siwezi kuita jina lao lile, ila Kumbuka alikaa na wale wanaume ambao wameleft katika wanaume. Na wale wadada kwa mtukana mke wangu na nini, mke wangu akawa panic, kana namtuliza mke wangu. So hadi simu zinapotea pale. Kwa Chris Mziwanda simu yake ya biashara unajua.
Ndio.
Lakini tulikuwa tuko wengi tu ndani pale. Ya, tulikuwa tuko wengi lakini simu za mke wangu zimepotea. Mimi pia nimepasuka kidole kama unavyoona hivi.
Hela.
Yeah. Lakini nikawaambia pale nyamazeni, wakanyamaza. Kumbuka sasa Niva chukua mke wako. Kumbuka Majaliwa. Akasema Niva chukua mke wako ondoka naye. Kwa Kumbuka pia ana baya. Ila je, yeye ndo chanzo cha simu za mke wangu kupotea. Basi ni hivyo tu.
Bwana.
Nikachukua mke wangu nyumbani hapa. Show kama kawa.
Hapo tayari mshasameheana na mambo ya jiwe ndo basi tena.
Amna, na hasira zake hazijaisha bado kaondoka. Lakini atarudi tu. Vitu vyake si viko ndani huko.
Sawa sawa. Bwana, yale mabango ambayo tuliyazungumzia hapa juzi hapa ya Msingo, kumbe ilikuwa ni ngoma bana. Of course Harmonize aliachia ngoma hapa siku ya Valentine Day, Msingo, na ni ngoma ambayo yeye kwa mujibu wa maelezo yake kwamba kama anaanza hivi kutafuta soko la mziki la nje, kwa sababu wana East Africa hapa mziki haulipi. Yaani wanasikiliza East Africa kwa sababu anajua kidogo Kiswahili, lakini tukitoka nje watu hawaelewi kabisa. Labda mziki beat labda liwe zuri, lakini maneno hamna kitu. Sasa sijajua labda kwa upande wako the way ambavyo unaujua mziki.
Mimi niseme kitu kimoja. Unajua katika show ya Marioo tulibishana kitu kimoja na H Baba. H Baba ni mnafiki. Mimi sio chawa. Mimi namzungumzia Amo, lakini Amo hajawahi kukutana na mimi.
Ndio.
Unalijua hilo?
Ya, unalizungumzia sana.
Namzungumzia sana Amo. Mimi napenda mtu ambaye anapambana.
Ndio.
Siku ya show ya Marioo, H Baba aliniambia achana Amo. Diamond sio anasema hivi hivi, analalamika hivi hivi, ngambia sikiliza, Nasibu mimi ni mdogo wangu tena mwenzangu. Kama Amo amesema kwamba mziki wa huu East Africa aulipi, yeye ndo kama anaanza, ni sawa. Kwani bali kwa wapi bro?
Kuna.
Ile ya Msingo ina lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Na ile nyimbo ni kubwa ujue.
Ndio.
Sawa? Ila mimi namwambiaga tu Amo, Diamond baba yake kimziki. Diamond amchukui Amo.
Ndio.
Diamond ana enjoy endorsement aliyoweka kwa Amo, japo haiko kwake. Na mziki wa Amo Diamond anaupenda.
Bwana.
Kwa sababu tusingemjua Amo bila Diamond. Huo ni ukweli. Ukweli umeweka mtu huru.
Ila Amo anapambana yeye mwenyewe binafsi.
Sawa sawa.
Simuelewa? Na kingine, kama mtu anasema anaanza upya, ni yeye ndo kasema, na yeye ndo fikra zake zimesema anaanza upya kutafuta soko la duniani. Kiukweli Amo kwa East Africa kashamaliza. Kwa mfano mimi Niva, nataka ni act. Na act mimi natafuta nini? Tayari naitwa Niva. Tanzania nzima najua mimi naitwa Niva. East Africa nzima najua naitwa Niva. Nikikutana na Will Smith, mimi ni underground upcoming wa chini. Naanza mwanzo.
Ndio.
Soko la dunia lifanyaje?
Nikutambue.
Amo ana shida. Ana shida bro.
Na kuonesha hilo the way zile melody na ule mdundo, kama kuna flavor ya mapiano fulani hivi, mistari kama ina ubongo flavor ndani, ile creativity yake ile. Kwa sasa hivi tusema tusimamishe ngoma, wewe Mzingo ni namba ngapi?
Kwanza wa kumsifu ni producer alogonga ule mdundo. Big up kwake. Kachanganya vitu vingi sana. Sawa. Kachanganya vitu vingi sana. Ule mziki bado sio mziki wa kwetu. Mimi namwambia kule Amo, ule mziki sio wa kwetu.
Ndio.
Tuna copy, tunachanganya baadhi ya vitu, lakini ule mziki sisi sio wa kwetu.
Ndio.
Huo ni ukweli. Ila kwenye kutafuta maisha na kibiashara ule mziki ni mzuri.
Ndio.
Hivyo unajua kama Mama Samia kapigwa?
Kapigwa?
Rais yote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia alibeti. Kabeti kwa Simba kila goli ni milioni 5. Hela yake karudi. Kwa Yanga hela yake imeliwa. Wamechukua ndio. Uongo kweli?
Kweli.
Mama kabeti, lakini ukija kuchunguza kwa mama, amewapa challenge timu za nyumbani, hatuwezi kufungwa wote nyumbani.
Sahihi.
Maana ya betting ni challenge.
Ndio.
Yanga amechukua milioni 18, mkuu wa mkoa akapigwa, hela yake imeenda haijarudi. Mama yetu Samia Suluhu, mama yetu rais wetu, naye pia pale hela zimeenda Yanga, hazijarudi. Kwa Simba zimerudi.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingine mtu akupa changamoto, changamoto ita fursa.
Sawa sawa.
Sina maana mbaya, ila motisha anayotoa rais, amiri jeshi mkuu, lazima watafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni maana kwamba dogo amesema anaanza upya. Sawa, mimi kwangu mimi sio binafsi, sioni shida amo kusema anaanza upya.
Sawa sawa. Lakini pia tumeona Instagram kule Harmonize alianza kumfollow Rayvanny, Vanny Boy, then Rayvanny naye akarudi tena naye akamfollow Harmonize. Wiki za nyuma kulikuwa kuna maneno mengi sana kati yao, sasa hivi wamerudi. Pengine kuna combination tayari tutatengeneza hapa, au labda wanatuchora tu mitandaoni.
Waswahili wanasema kuna chini ya kapeti. Waswahili wanasema kuna chini ya kapeti.
Kwa chini ya kapeti kuna nini hapo?
Funua kapeti lako, chini kuna nini?
Kapeti langu hamna kitu.
Utaona simenti tu. Ila Waswahili wanasemaje? Chini ya kapeti. Mswahili anakuambiaje? Angalia ulipojikwaa. Mswahili anakuambiaje? Angalia kizingiti chako. Kwa mambo yako chini ya kapeti, siwezi kuyazungumzia.
Najua wenyewe.
Tunayajua wenyewe. Chini ya kapeti.
Mitandao ni ungwana.
Chini ya kapeti. Angalia kizingiti chako. Angalia ulipojikwaa.
Lakini Harmonize ndo alianza kumfollow.
Chini ya kapeti.
Na Rayvanny hakuchukua muda naye akamfollow back. Chini ya kapeti.
Next.
Esma,
Nishafunga mdomo wangu. Next.
Bana, ila ni jambo zuri.
Next swali. Next question.
Ndo nasema lakini ni kitu kizuri.
Hata uchokonoaje siwezi kujibu hapo. Nishakwambia chini ya kapeti.
Eh bana.
Kwa mimi ni basi. Esma
Esma bwana akapita nayo ya msingo ya Harmonize ndani ya gari, alikuwa anajirekodi ile wimbo, alikuwa ana hisia kabisa za msingo, aka feel the music. Sasa hapo kidogo, unajua bwana, sisi tunapenda wasanii wawe na umoja, lakini tukiangalia Esma kuna dada yake Diamond Platnumz, kama kuna vurugu hivi kaka yake pale, na ile swala Rayvanny na Harmonize tena kufollowiana, Esma kujifanya ile jambo, pengine tayari mambo yamejirudia haya.
Chini ya kapeti. Mimi mdomo wangu naufunga. Mimi ni mwongeaji sana bro. Hapo pia no question. Ile ni chini ya kapeti. Next question.
Lakini kuna walimwengu wanasema kwa sababu Diamond Platnumz alikuja na ngoma ya Tapita, Zuena na ile ngoma fulani yenye melody ya uzungu mwingi, Harmonize ya Msingo, Alikiba Mahaba. Kwa anasema pengine watu labda kama kina Esma wamejisnap ile ngoma ya Harmonize, pengine ni kufanya Harmonize aendelee kuja juu ili kuzima ngoma ya Alikiba Mahaba.
Chini ya kapeti. Chini ya kapeti bro. Siwezi kuongelea hilo swala.
Basi 2023
Mimi najua kila kitu ila tuweke chini ya kapeti.
ila Esma yupo single kweli?
Chini ya kapeti.
Wasanii sasa hivi wanapendana sana.
Chini ya kapeti.
Kuna nini huko?
Next. Next.
Sasa tulimalizia ile swala chini ya kapeti.
Hatuwezi kulimaliza kwa sababu gani? Mimi ndo nakwambia chini ya kapeti kuna vingi.
Kuna nini?
Nimekwambia nimefunga. Ulimi unamponza mwanadamu ujue ni ulimi. Mdomo uliponza kichwa. Si ndio? Chini ya kapeti basi tuache chini ya kapeti. Mimi hao sijakujibu na sijalopoka chochote hapo. Sijalopoka chochote hapo. Yeah. Why Mavoko haitwi? Unaguna au unaitikia?
Naitikia.
Kwa nini Mavoko haitwi? Qboy msafi yuko wapi? Usinifanye nikaichimbua kapeti. Tubaki huko chini ya kapeti.
Kwa kumbe inawezekana kwamba hivi vitu vipo katika organization.
Utaondoka kwangu hapa.
Kwa tuseme labda kwamba Harmonize aliweza kupambana katika ile nafasi ambayo kuna wengine waliotoka kwa Diamond Platnumz walikosa.
Mimi sijasema hivyo. Nimesema tu vitu vingine viko chini ya kapeti. Basi.
Sawa sawa.
Koamo, Rayvanny, Esma Platnumz, maana ni Esma ule. Sina nani si a a a a. Kama wewe ni mkubwa umekuwa, hakunaga msanii anayetoka WCB. Tuache. Alikiba za nyimbo zote za WCB za kina Mbosso huko anapika ujue. Au hujaonaga ile?
No.
Na nikaja nikahojiwa nikasema chini ya kapeti. Nafunga mdomo wangu haya mambo ya chini ya kapeti. Tuendelee na swali lingine.
Hapo amenifanya nitambue kwamba mziki kumbe una business kubwa ndani ndani ambazo sometimes inabidi tuziweke sawa hizi.
Kwani Mheshimiwa Lowassa siku anashindana na nani? Mwisho wa siku si Magufuli na Mheshimiwa Lowassa walikwenda Ikulu wakakutana. Maalim Seif. Vitu vingine vya chini ya kapeti viache viishie chini ya kapeti bro. Hii Tanzania takuja kutekwa bure hapa.
Na mziki ni biashara.
Kwani leo?
Muda sana.
Basi tuviache vitu. Next.
Na biashara zina strategic nyingi.
Next question.
Tunamalizia hapo, biashara zina strategic nyingi hususan za mziki.
Next question.
Shafunga huko.
Au ndo maana pale labda Konde Gang wamebakia labda msanii mmoja Ibra.
Kaulize wenyewe Konde Gang. Kwani mimi ni si wafuate Konde Gang? Wafuate Konde Gang. Amo yupo, wafuate waulize bwana vipi mbona kabaki msanii mmoja? Hao wengine wameenda wapi? Hilo swali la kwao sio mimi bro. Unanionea bure tu.
Wewe si unajua chini ya kapeti?
Sasa chini ya kapeti niyatoe.
Wananchi wanao wanapata kujua.
Wananchi wenyewe wajua mambo maana ya asili kabisa halisi ya chini ya kapeti. Wananchi pia wanajua maana hilo neno. Au wananchi wenyewe hao ukiwaambia tu angalia kizingiti chako wanajua maana yake. Angalia ulipojikwaa wanajua maana yake.
Okay.
Kwa vitu vingine bro tuviache.
Ila wewe unapenda kipi sasa?
Mimi napenda furaha, napenda amani, napenda burudani, napenda muziki, napenda kuona watu wote wako na furaha. Napenda kila mtu apate furaha, kila mtu afaidike. Napenda kuona maendeleo ya vijana ambao kiukweli wanapambana. Napenda kumuona mpambanaji. Mimi ndo napenda. Sipendi ugomvi, sipendi majungu, sipendi unafiki, sipendi ukorofi. Sipendi mnafiki ambaye anagombanisha watu. Hivyo hivyo bro. Hiyo mimi hao watu mimi siwapendi. Japo namba mimi mkorofi na nini, lakini mimi kwa kweli kabisa ni msanii pekee ambaye nitakufa kwa kusema ukweli.
Okay.
Yaani kama nauawa, kama nauliwa, kama nakufa basi jua nimesema ukweli. Kama nimekiwa sumu jua nimesema ukweli. Lakini kama Mungu ametaka, Muunga mbingu na ardhi, anayenipa pumzi, anayenifanya mimi naongea ukweli, akinitaka hata sasa hivi naondoka. Ila mwili utazikwa hapa duniani.
Ndio.
Roho ndio itakaondoka. So wasema wajue hamna jua kesho. Leo juma ngapi?
Leo Jumanne.
Kesho Jumatano.
Kwa hiyo kesho naijua.
So wamesema hamna jua kesho. Mimi naye tuwepo, tusiwepo, ila kesho Jumatano. Utake usitake, kesho Jumatano.
Ndio.
Simple. Hakuna jua kesho, ila kesho Jumatano.
Nimechukua hiyo. Ila
Simba kwa Mkapa atoki mtu. Simba kapigwa 3. Yanga kashinda 3. Simba yuko UEFA, Yanga yuko Europa. Ila Mama Samia kapigwa hela. Kabeti, hela za Simba zikarudi. Hamna aloshinda pale. Yanga
zimepigwa.
Hela mama katoa. Sasa